Masuala ya Olduvai Gorge, na nafikiri tulijaribu pia kuangalia kwenye Afro Zion kupitia kile kitabu ambacho tulikichambua na tutakichambua leo hii tena, na tukasema kwamba fuvu la mtu wa kale zaidi linapatikana Arusha, unyayo wa mtu wa kale zaidi unapatikana Arusha. Lakini leo hii Mr. Kilimanjaro Rasta Mkushi anakuja na fakti nyingine, anatuambia kwamba inawezekana kwamba mlima Kilimanjaro huu ambao tunaujua, inawezekana kwamba ndo mlima Sayuni, na hii ni kutokana na scenario ambao wameimba Warriors from the East kwenye wimbo wao ambao unaitwa Kilimanjaro. Mr. Kilimanjaro, karibu sana kwenye keti ya pili. Ni ipi hiyo?
Wimbo wa pili wameimba Warriors from the East. Unaitwa Kilimanjaro, ni wimbo mzuri sana. Hawa wameshinda tuzo mara mbili katika hizi tuzo za Kili Music Awards na ni bendi nzuri sana na inapendwa sana na inaimba nyimbo nzuri sana. Wimbo wa Kilimanjaro unaelezea jinsi gani ambavyo mlima Kilimanjaro ndio mlima Sayuni. Anaelezea jinsi gani hata ukisoma kwenye maandiko utakuta kwamba huu mlima ndio mlima Sayuni, lakini watu hatufundishwi hivyo. Sasa ukisikiza wimbo utapata mafunzo, kumbe hata kuna wafalme walitoka huko ambao kwenye Biblia huko kwenye historia wakaja kwenye mlima Kilimanjaro, kwenye uzao wa Daudi. Ni wimbo mzuri sana na una mafunzo mazuri sana. Ndio maana nasema muziki wa reggae ni muziki wa mafunzo. Kwa vitu vingine unaweza ukajifunza kwenye muziki wa reggae, lakini kwenye darasani usifundishwe.
Caribbean Experience.
Warrior still
Experience.
Tunamshukuru
Caribbean Experience.
Jah Rastafari.
Experience.
In verses G-I-Z.
Mega FM 92.9, The Hit Station.
Well, Emmanuel I, Rastafari, Selassie I, the first. The King of Kings, Lord of Lords, the conquering lion from the tribe of Judah. Yes, Kilimanjaro, Kilimanjaro, oh holy Mount Zion. Kilimanjaro, Kilimanjaro,